Diamond Platnumz ameamua kukukumbusha wewe ambaye labda unashuku ama una doubt strategies ama mikakati yake kwenye game la muziki wa Bongo Flava na mikakati yake ya kupeleka muziki huu pia kimataifa. Sasa kuna hii clip ambayo Diamond ameishia kupitia Insta story ya kwake akiwa anaelezea namna gani yeye huwa anafanya kazi zake na namna gani yeye huwa amepanga kazi zake kiasi kwamba kila anachokifanya huwa ni move ambayo ipo calculated na sio tu kubahatisha. Sasa ni hii clip alikuwa ameiweka kupitia Instagram ya kwake na hakuiacha kama hivyo, alisindikiza na caption ambayo ilisema hivi: "Talent, exposure, mikakati, market study na fikra zangu kwenye soko la sanaa ziko kwenye IQ nyingine kabisa. Hivyo ukiona nimetoa wimbo wowote, we kaa tu kwa kufurahia, maana kuna nililokusudia na muda wowote nitakufanya uwe proud. Trust me, sibahatishi, ninajua ninachokifanya." Maneno sio mengi, Diamond alisema kabisa kwamba kipaji chake, exposure ambayo amepata kutokana na nchi ambazo ametembea na watu ambao amekutana nao na shows ambazo pia amezifanya na mataifa ambayo amezunguka na baadhi ya wadau wa muziki duniani ambao amekutana nao, lakini pia mikakati, strategy na market study kwa namna ambavyo huwa anasoma soko la muziki. Amesema kwamba fikira zake pia zipo kwenye IQ tofauti kabisa kiasi kwamba kila kitu ambacho anakifanya yeye kinakuwa kina calculation ambayo ameifanya. Yaani yeye kile kitu ambacho anakuwa amekifanya huwa ana maana kubwa ambayo huwa amekusudia, lakini pia hana muda wa kuweza kufanya kitu kwa ajili ya kufanya tu. Yeye anasema kwamba ukiona amefanya kitu na hujamuelewa, wewe kaa kwa kutulia, naamini ipo siku utajivunia kwa mziki wake na sanaa yake. Sasa nasemaje? Ye huwa habahatishi na maana anajua anachokifanya. Sijui kusudio lake kuhusiana na hili ilikuwa ni ipi, lakini alikuwa ameshare na hii clip ambayo inaonyesha kukipigwa ngoma fulani hivi ya kwake, performance fulani hivi, anasema inaonyesha kabisa namna ambavyo watu wana appreciate hicho ambacho anakifanya. Sasa huenda wewe usimkubali kwa sasa hivi, lakini baadaye ukaja ukakubali na uka appreciate hicho ambacho anakifanya. Hii ndio Insta story ambayo Diamond alikuwa ameshare na sisi kuweza kukumbusha tu kwamba yeye bado ni wa moto na yeye bado ana njaa na kiu kabisa kuweza kupeleka mziki to the next level.